Tunachukua kama matano hivi, alafu anayajibu yote kwa pamoja au moja moja?
Okay,
Matatu. Haya, twende.
matatu, okay.
Unauliza moja afu mwenzako moja afu mwenzako moja.
Moja. Sawa. Kuna kipindi ulikuwa kwenye ndege tukakutana na picha ya wewe pamoja na ALIKIBA ikaenda viral sana, tukahisi yawezekana kutakuja kukutana na collab yenyewe wawili. Tukiachana hilo, hapo juzi kati wakati una tease kwamba umeelewa, unasema ukweli, kuna namna ulisema kwamba hapa katikati mabrother, yani ALIKIBA pamoja na Diamond wamekuja kuamua kuamsha beef lao ili kama kutaka kuzima hivi na haukubali. So by any chance huwa unahisi hao jamaa huwa wanakubaliana kwamba sasa tumtoe yule mtoto aondoke, kwa hiyo sisi tuungane?
Wewe unaitwa nani kutoka media gani bro?
Alright, mimi naitwa Danzo kutoka Dozen Selection.
Danzo kutoka Dozen Selection, baby. We was born to shine. Oh, kwanza kabisa mi siamini kwenye hicho kitu kwa sababu nafasi anazigawa Mwenyezi Mungu na kila mtu anafanya muziki kwa wakati wake na anafanikiwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia au amemwekea atafanikiwa. Jitihada zako, maombi yako, akili yako ndio itakufikisha popote pale ambapo unaenda. Na sasa hivi muziki umekuwa ni wazi, au tuseme entertainment imekuwa ni wazi sana. Kwa mfano juzi nilikuwa naangalia hapa Kicheche mchekeshaji alikuwa ameenda Kongo, ni noma sana unajua. Noma ni mji yote Goma nini, umeona bana. So you can see kuna comedians wangapi wameanza muda mwingi hawajawahi kufika hapa. Kwa mimi hawajawahi kunipa pressure. Nirudie tu kwamba muda mwingine I'm just human being, mimi sio tu robot. Kuna muda mwingine natania, kuna muda mwingine pia nataka kuchangamsha game pia kwamba okay. So mimi sidhani kama brothers wangu wanaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho kwa sababu wameniona naanza mziki na I'm sure they will help with my success kwa namna moja ama nyingine, kama mimi tulivyo happy na success za watu wengine. Kwa hiyo at the end of the day we are one. Yani kwa mfano Single Again inavyofanya vizuri, ikiendelea kufanya vizuri zaidi, mtu anakuja pale Single Again, who is this guy? Harmonize from where? Tanzania. Who's the other artist in Tanzania? Anakuja, oh, there's ALIKIBA, there's Diamond. Sio, umeelewa? Kuna huyu, kuna huyu. Hata pia Diamond akifanikiwa akienda sehemu tena, Diamond ndo kabisa, we have a biggest song in East Africa, Kwangwaru, si ndio? Kwa katika nyimbo zetu kubwa, mtu akicount kwenye nyimbo zake kubwa na za kwangu kubwa, lazima ataiona hiyo nyimbo. Lakini isitoshe hapo, we have a song with Burna Boy together. Na unaona Burna Boy jinsi anavyoenda viral, so kila mtu akiwa na check out music ya Burna Boy, huenda anapitia hiyo njia ya kutufahamu sisi pia na kujitambulisha Tanzania. At the end of the day we are one. Wala sikukusudia na sikuwa na lengo hilo. Yeah.
Cheers, sawa sawa. Tuko na mwandishi mwingine anauliza swali kabla Konde hajajibu, we'll get right back. What's the question?
Okay, kwanza kabisa nampongeza Harmonize kwa hatua ambazo anazozipiga, lakini swali langu moja kwa moja napenda kumuuliza Harmonize, kwa watu wa Mtwara uliweza kuwaahidi kuhusiana na Konde FM.
Shukran sana bro.
Ujio wa Konde FM upo au umesitisha? Lakini pia katika kushare response zako katika Instagram umekuwa mara kwa mara ukishare ukiwa una test blood test na maanisha HIV. Hii background yake kuna nini? Na je, kama ikitokea majibu yametoka tofauti utaweza kushare au kuna nini behind? Thank you.
All right.
Wewe ni nani, unatokea wapi?
Naitwa Khalid, natokea Mwana TV. Yeah.
Shukran sana, maswali mawili. Kwanza kabisa speaking of Mtwara FM, Kusi FM, my manager Chopa anajua zaidi, lakini that was a plan kuona kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa Mtwara wakapata huduma ya kusikiliza mziki. Lakini nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi unaweza kukifanya ukavifanya sio tu mziki. Kwa mfano Clouds inasikika vizuri Mtwara, radio zingine zinasikika vizuri Mtwara, si ndio? Kuna vitu vingi watu wa Mtwara wanahitaji hospitali. Sasa maredio si yapo, matangazo ni yale yale, so sio lazima wote tufanye biashara ya media. So the more unavyozidi kukua, unapiga hatua, unakuwa unajiuliza. Sio kwamba nikisema kitu mimi sio mtume, kwamba nikisema kitu kimeandikwa kwenye kitabu cha sheria. Kwa hiyo like naweza nikawa na plan pia. Lazima mjue kwamba muda mwingine mimi natania, sio kile ninachokizungumza ni serious, lakini muda mwingine nazungumza serious kabisa.
Okay.
So that's the question number one. Hiyo plan ya kuwa na radio ilikuwa ni last time plan na ilikuwepo kabla hata Wasafi haikuwepo, kwa sababu vifaa vinavyotumika pale ndio itakiwa vitumike huko.
Mtwara. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba
How now?
Kivipi?
How now?
Kivipi vifaa ambavyo vinatumika
well, okay. Wasafi ilikuwa ni idea, ilikuwa ni online TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja. By the time mimi nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments, ikiwemo na DJ kit, nilikuwa nimenunua is Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulipoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So bahati nzuri ikatokea, sidhani kama ni kitu kizuri kumtaja who it is, kwa sababu sidhani kama wenyewe wako safe kuelezea vitu. Na kueleza tu kifupi kwa sababu umeuliza kwa nini. And I don't want to go in details. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tukapata mtu wa kushirikiana naye, vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course. You want me to show you receipt?
So uko share na ile station?
No, I'm not. Mimi nimeondoka mimi kwa sababu all I needed was just a peace.
Ukaacha equipment zako?
All I needed was a peace, na sitaki hata kuibua vitu vingine kwa sababu hainisaidii chochote. That's long time stories of we're talking about 5 years. Sijui hata kama ni vizima, but I'm telling you kwa sababu ya umeuliza history ilikuwaje.
Muuliza.
Yes. So speaking of radio was my plan na nishafika hadi kununua vifaa, lakini nikaistopisha kwa sababu nikaona kuna vitu vingi ambavyo watu wa Mtwara wanahitaji ikiwemo nimekuambia afya, kuna elimu, michezo.
Amesema.
Hatuna timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu zinatoka kusini. Kwa hiyo so yes, a lot of things I can help my generation, my people there. Sio tu lazima radio na TV. Unajua najizuia sana kuzungumza kuhusu relationship unajua. Lakini muda mwingine nashindwa, kuna vitu havizuiliki baba, lazima tuweke hadharani, mwenye kupata apate, mwenye kuona aone.
Ehe.
Anyway, she's doing good. Of course yuko Rwanda kwa sababu alikuja tu for some times and yeah, akarudi Rwanda. Yeah.
Ndio shemeji yetu sasa hivi, si ndio? Official kabisa.
I'm still thinking. Hapana, oh, that's my goal, but yani sasa hivi nimekuwa sio mtu wa kumaliza maneno kwa sababu mzee nishai kujiapiza viapo.
Basi mimi ngoja nikusaidie.
Baadaye mpaka unajiuliza ni wewe kweli? Ni mimi?
Doesn't msaidie.
Na ile Range mpya ni wewe umemnunulia.
It's a gift.
Ah, yaani wewe kuonga magari sio issue yani.
No, like unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ninapoingia kwenye mahusiano na mtu, sio niseme sio ni mjinga. Nasikiaga watu mtaani wanaita fala, unaweza kusema fala, si ndio? You got my point.
Yeah.
Sasa umesoma Cuba, utakuwa umenielewa. So na hiyo sifa kwa sababu gani? Like mimi nikifall in love like for real. Kwa mimi najiona kabisa kama Mungu ani bless, yani I have this. Sasa kwa nini mtu ambaye niko naye akae kinyonge, si ndio? It's like I need my girl to be in the same level with me. Like tukitokea si siku tunatoka tunaenda sehemu mgawani tena unauza chakula uanze kulipa wewe hizo, like we both has to be loaded, understand? Like yote anaweza kulipa, like you have your own money, I have my money, and tuna work tunachokipata ndio hivyo. Kwa hiyo mimi swala ku mtu nikishampitisha kwenye moyo wangu au nikishakuwa naye kumzawadia ni kitu cha kawaida kama nikiwa nacho, na siku nikiwa sina basi kwa sababu anayetoa ni Mungu bana.